Ndugu zangu waandishi wa habari, awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupatia siha nzuri hata tukaweza kukutana hapa siku hii ya leo. Na binafsi napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru kuja kunisikiliza ili kupitia kwenu muweze kuwafikishia Watanzania ujumbe ambao nilikuwa nakusudia waupate. Ndugu zangu waandishi wa habari, tunayo changamoto ya ugonjwa wa COVID unaosababishwa na virusi vya corona, na mimi kama mwakilishi wa jimbo la Rombo naomba kupitia kwenu niwasihi ndugu zangu wa Rombo kuwa makini na kufuata ushauri ambao tunapewa na viongozi pamoja na wataalamu ili kuweza kupambana na janga hili kikamilifu. Kama mnavyojua, tunayo budi kujikinga ili pia tuwakinge wenzetu. Hili ni janga kubwa, ni la kidunia, ni janga ambalo tunapaswa tushirikiane, halina siasa, halina dini. Kwa hiyo kwa pamoja tuhakikishe tunasikiliza wito wa viongozi pamoja na wataalamu ili kuweza kuvuka hapa tulipofikia. Watu wengi wamekufa duniani na hapa kwetu bado usumbufu unaendelea. Wako wenzetu wa Tanzania kadhaa ambao wameshakumbana na janga hili. Kwa hiyo tupambane ili tuhakikishe kwamba halienei maeneo mengine. Ndugu zangu waandishi wa habari, pamoja na hilo, nimewaita wakati tukiwa katika taarifa za kifo cha mkuu wa wilaya ya Mtwara marehemu Evod Herman Manda, na ukweli ni kwamba taarifa ya kifo hiki zimetuhuzunisha sana. Zimetuhuzunisha kwa sababu ni kifo cha ghafla, na zimetuhuzunisha zaidi kwa sababu marehemu ameshazikwa Mtwara asubuhi leo bila ushiriki wa watu wengi wa jamaa yake. Kweli hili sio jambo ambalo ni zuri, linaumiza, lakini hatuna jinsi, lazima tupokee. Na kwa sababu hiyo nichukue nafasi hii kutoa pole kwa mkuu wa mkoa wa Mtwara pamoja na watendaji wote wa TAMISEMI wenzake katika wilaya ya Mtwara ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja. Nitoe pole kwa familia yake, watu wake wa karibu, baba, mama, ndugu zake, lakini pia nitoe pole kwa wananchi wa kata ya Mengwe na kijiji cha Mandajuu wilayani Rombo ambako mimi ni mbunge. Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi nilimfahamu marehemu Evod tangu mwaka 94. Marehemu Evod Manda alikuwa mwanachama wa chama cha NCCR Mageuzi wakati huo, na alikuwa ni mmoja kati ya wanasheria ambao walikuwa wakifanya kazi chini ya uongozi wa Dr. Masumbuko Roman Maunga Lamwai ambaye alikuwa mkuu wa kitengo cha sheria cha NCCR Mageuzi, na pamoja naye alikuwepo mwanasheria msomi wakati huo Edmund Adrian Sengodo Mvungi, wote pamoja wakishirikiana na mwanasheria msomi mwingine Dr. Ringo Tenga, na chini ya katibu mkuu wetu wakati huo Mabere Nyaucho Marando. Nakumbuka haya kwa sababu mimi nilikuwa mkuu wa utawala wakati huo, afisa tawala wa NCCR Mageuzi chini ya mkurugenzi wangu Anton Bahati Kalisti Kom. Marehemu alikuwa ni mtu mchapakazi, alikuwa ni mtu mvumilivu sana, na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda maendeleo endelevu. Sisi hatuna cha ziada kwa sababu kufa ni lazima. Tunamtakia apate pumziko jema mbinguni, lakini tunawaombea subira wazazi wake ambao watakuwa kwenye maumivu makali kutokana na jambo hili, ili Mungu aweze kuwajalia waweze kupokea msiba huu kwa imani. Ndugu waandishi wa habari, Jumapili iliyopita tulisherehekea. Kumekuwa na utabiri, kumekuwa na ramli.
Zikiendelea mitandaoni na katika vyombo vya habari kwamba mimi Joseph Roman Selasini nina hizi zimeambatana na maneno ya kashfa, ya kejeli, ya chuki na kadhalika. Sasa kutokana na hayo nimeona niwaite ili niweke 90. Wakati huo mimi nilikuwa ni mfanyakazi wa iliyokuwa Benki ya Nyumba Tanzania, kwa wale wahenga mtakumbuka THB, na nilikuwa meneja utawala na uendeshaji. Vuguvugu la mageuzi lilipoanza, wale waasisi wa mageuzi miongoni mwao walinishirikisha, na ukweli ni kwamba nilitumia muda wangu wa mapumziko, nilitumia muda wangu wa likizo, nilitumia rasilimali zangu kushirikiana na wenzangu katika kuhakikisha kwamba nchi yetu imerejea kwenye mfumo wa vyama vingi ambao ulikuwa umeondolewa kwa mujibu wa sheria mwaka 1965. Mtakumbuka tulipopata uhuru tulikuwa na vyama vingi, lakini mwaka 65 vyama vile vikaondolewa. Na bahati nzuri ilipofika mwaka 92 baada ya white paper na baada ya mkutano ambao ulisimamiwa na Profesa Mwesiga Baregu pale Diamond Jubilee tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 91, vyama vingi viliruhusiwa. Sitaki kwenda huko kwa sababu ni jambo refu kidogo, lakini NCCR ilianzishwa na kipindi hicho niliteuliwa kuwa katibu wa vijana wa NCCR Mageuzi, mwenyekiti wangu akiwa James Francis Mbatia. Na kwa sababu tulishaanza hizi vuguvugu na hizi harakati, mwaka 93 nilifukuzwa kazi Kimizengwe, na baada ya hapo niliamua sasa kufanya kazi ya siasa moja kwa moja ndani ya chama cha NCCR Mageuzi. Mwaka 93 baada ya kufukuzwa kazi, NCCR ilinichukua kama afisa utawala wa chama, na kipindi hicho Mheshimiwa Anthony Bahati Karisti Kom alikuwa ni mkurugenzi, kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi chini yake. Ndugu waandishi wa habari, baada ya historia fupi, sasa ushiriki wangu wa siasa ndani ya Chadema. Mtakumbuka baada ya mgogoro na mtafaruku ulioikumba NCCR Mageuzi, wana mageuzi wengi walihama na wengi walihamia chama cha Chadema. Mimi ni miongoni mwao. Mwaka 2008 nilijiunga na chama cha Chadema. 2010 niligombea ubunge, na kipindi hicho wakati nagombea ubunge, Chadema ilikuwa na mbunge mmoja, na diwani mmoja tu pale Rombo, wakata moja inaitwa Kingachi. Mwaka 2010 nilipogombea huu ubunge, kipindi cha 2010 mpaka 2015 tulifanikiwa Chadema kupata madiwani wanne, watatu wa kata na mmoja wa viti maalum. Na uchaguzi wa mwaka 2015 mpaka 20 sasa nilitetea nafasi yangu kwa mafanikio, na tulibahatika kupata madiwani 27 katika kata 28, na tulipata madiwani 10 wa viti maalum na kufanya tuweze kuongoza halmashauri ya wilaya ya Rombo. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, chini ya uongozi wangu kama mbunge na kama mwanachama wa Chadema, Rombo tulipata mafanikio mengi sana kichama. Ndugu waandishi wa habari, mwaka 2017 baada ya kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wetu wa Chadema mkoa wa Kilimanjaro, baba yetu mzee Philemon Ndesamburo Kiwelu, niliteuliwa na baraza la uongozi la mkoa wa Kilimanjaro kuwa kaimu mwenyekiti wa mkoa, na nilifanya kazi hiyo. Baadaye chama kiliniteua kukaimu nafasi ya mwenyekiti wa kanda ya kaskazini. Kanda ya kaskazini kwa maana ya mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Na nilikaimu nafasi hiyo kwa sababu aliyekuwa Mwenyekiti wakati huo Mchungaji Israel Natse ambaye pia alikuwa mbunge wa Karatu alikuwa amemaliza muda wake. Kwa hiyo tuliitisha uchaguzi kujaza hiyo nafasi ambao ulifanyika Tanga. Bahati mbaya ule uchaguzi ukaparanganyika. Kwa hiyo kanda ikawa haina kiongozi na vikao vingi vya muhimu havikufanyika. Na mnajua kwamba mwenyekiti wa kanda ni mwakilishi wa kanda kwenye kamati kuu. Kwa hiyo kanda ikawa haina mwakilishi, nikateuliwa mimi kwa ajili ya kuongoza hiyo kanda. Na mtakumbuka pia kwamba mwaka 2017 baada ya watu wasiojulikana kumpiga risasi na kumuumiza mnadhimu wetu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki, niliteuliwa na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni ili kuongoza kambi kama mnadhimu, kazi niliyoifanya mpaka mwaka huu. Ndugu wanahabari, pamoja na hayo yote changamoto hazikosekani. Nimepata changamoto nyingi sana ndani ya chama changu kutoka makao makuu ya chama. Na kwa sababu mimi ni mkongwe katika siasa, nimevumilia changamoto hizo, sikutaka kupiga kelele nyingi sana. Niliona ni mambo ya kawaida na yatapita. Lakini tarehe 25 ya mwezi huu, nadhani ilikuwa siku ya Jumamosi, niliondolewa kwenye grupu la WhatsApp la wabunge wa Chadema. Niseme tu kwamba kuna watu ambao niliposema niliondolewa kwenye kundi la WhatsApp walishangaa kidogo, unaona, kwa sababu walifikiria sasa mtu anaondolewaje kwenye kundi la WhatsApp alafu analalamika. Niseme tu kwamba kundi la WhatsApp la wabunge ni tofauti kabisa na makundi ya WhatsApp ya kawaida huku mtaani, labda la kidini au la harusi au la marafiki na kadhalika. Kundi la WhatsApp la wabunge ni kundi la kazi. Ndani yake kuna viongozi wote wakuu wa chama. Kuna mwenyekiti, kuna katibu mkuu, kuna manaibu wake, kuna wajumbe wa kamati kuu na kuna wabunge wote. Humo ndimo tunamoshauriana. Humo ndimo tunapogawana kazi. Humo ndimo ambapo hata chama kikiona kitoe maagizo kwa wabunge wake kinatoa. Kwa hiyo unapotolewa kwenye hilo grupu, maana yake ni kwamba viongozi wote wakuu kwanza wanajua kwamba umetolewa, kwa sababu ripoti ya kutolewa inatoka. Lakini pili, unapotolewa maana yake anayekutoa au aliyeagiza kukutoa hawataki upate habari za chama. Yaani ina maana kwamba wewe sio mwenzao. Sasa hili lilipotokea nikaliunganisha na mengine ambayo nilikuwa nayavumilia mara kwa mara, nikaona hapana, akufukuzae hakuambii toka. Utaona tu kama umekaa anafagia, anaelekezea vumbi kwako, ujue ndio unaambiwa utoke hivyo. Au unaona tu labda ni mezani anafunga mlango, wanakula ndani, ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nikajua hiki kitendo sio cha kawaida. Na kutokana na hayo nikaamua kwamba siwezi kuendelea kuvumilia. Ndio maana nikawaita ili niwape msimamo wangu, kwa sababu ninaona hali jinsi inavyokwenda, ziko hatua mbalimbali ambazo nimechukua ndani ya chama na nje ya chama. Hatua zile naona hazizai matunda, badala yake ni kila siku kukicha kuna jipya linatokea. Nikaona ngoja nikae sawa. Ndugu waandishi wa habari, tulipoasisi mageuzi tulikuwa tunapigania haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Haki hiyo kwa sasa niseme haipo ndani ya Chadema. Kwa sasa ndani ya Chadema kuna kikundi cha watu ndicho kinachoamua nani awe kiongozi, nani asiwe kiongozi. Jambo hili linaudhi sana. Linaudhi kwa sababu sisi tumeapa kujenga demokrasia. Linaudhi kwa sababu tuna chama ambacho kiko madarakani, ambacho tunakidai haki hiyo. Sasa hatuwezi tukadai haki ya demokrasia kutoka kwa watawala, lakini sisi wenyewe ambao tuna wajibu wa kuonyesha kwa vitendo kwamba tunalinda kile tunachokidai hatuonyeshi. Ndugu na mageuzi, aidha wakati tunaanza mageuzi Tulihubiri kwa sauti kubwa kwamba tunataka vyama vingi na kwamba upinzani sio uadui. Tuliamini kwamba tutapingana bila kupigana. Ndugu waandishi wa habari, malengo haya yapo, malengo haya kwa sasa hayapo ndani ya Chadema, na kwamba ndani ya Chadema mpinzani wa kweli ni yule aliye tayari kupotosha ukweli kwa sababu tu ni lazima kupinga kila kitu. Kwamba nikiwa bungeni, hospitali ikijengwa jimboni kwangu, niseme hapana, haijajengwa, hapo ni mpinzani wa kweli. Kwamba nikiwa bungeni, shule ikikarabatiwa jimboni kwangu, niseme hii haijakarabatiwa. Sasa hii ni tatizo la uelewa tu. Na labda niwakumbushe wenzangu, bunge letu ni bunge linaloendeshwa kwa utaratibu, tunasema kwa mila na desturi za kibunge za Jumuiya ya Madola. Na mila na desturi za kibunge za Jumuiya ya Madola hupashi kupinga kila kitu. Yako mambo ambayo mnakubaliana kama chama. Na yale kwa lugha ya kibunge tunasema three line whip. Kwa mfano swala la kupigia kura bajeti kuu, hilo ni swala ambalo ni lazima kwa pamoja mseme kile mlichoamua kukisema. Hilo ukienda tofauti ni unajipa matatizo. Lakini swala la kulisemea jimbo langu, sidhani kama tunatenda sawa. Ndugu waandishi wa habari, mambo mengine ambayo lazima tunayabeba kwa pamoja ni mambo ya msingi ya kukuza demokrasia. Kwa mfano swala la kudai tume huru ya uchaguzi, kwa mfano swala la kudai katiba mpya, yale ni mambo ambayo tunayabeba kwa pamoja na hakuna mbunge anaweza akapinga jambo kama hilo. Lakini sidhani utendaji katika jimbo langu ni jambo ambalo linapaswa lipigiwe kelele. Ndugu waandishi wa habari, ukitaka kupendwa kwa sasa ndani ya Chadema lazima uwe tayari kwa kile mwandishi wa habari za kwenye mtandao ndugu Ole Moshi alichokiita litania ya Mwamba Tuvushe, na kwamba bila yeye hakuna Chadema. Kwa msingi huu, hiki sio chama cha siasa. Nje ya wimbo huo wa Mwamba Tuvushe unachukiwa, unasimangwa, unatengwa. Hivyo ndivyo nilivyoishi mimi ndani ya chama kwa miaka 12 ya wanachama wangu. Ndugu wanahabari, nguvu ya kunivuta nirudi kwenye asili ya mageuzi ni kubwa mno, kwa sababu tunaona sasa mageuzi hayaende yanapotakiwa. Ukichanganya na msukumo wa kuikimbia Chadema, imenibidi nitumie nguvu hiyo kuwatangazia kwamba mimi Joseph Roman Selasini leo tarehe 26 Aprili 2020 nimeamua kwamba itakapofika tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu, bunge litakapovunjwa, nitakwenda kutetea ubunge wangu kupitia NCCR Mageuzi kama NCCR itaridhia na kunichagua. Na nimeamua hivyo baada ya kuzingatia mambo mengi. Moja ni kwamba NCCR Mageuzi baada ya kufanya utafiti ni chama kinachojali uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Hii inajikita kwenye itikadi ya utu tofauti na itikadi ya vyama vingine. Pili, utambuzi wa usawa wa binadamu, ukianza na usawa wa jinsia, na hii iko kwenye nembo ya NCCR Mageuzi na inatekelezwa kwa vitendo. Kuna picha ya mwanamke na mwanamme wakionyesha uhalisia wa kutenda kazi kwa pamoja. Lakini tatu, kushirikiana ndio ushindi. Kauli mbiu ya NCCR Mageuzi ni kwamba kwa pamoja tutashinda. NCCR Mageuzi inatoa uhuru wa kushirikiana na kila Mtanzania, kujali maslahi mapana ya nchi, kitu ambacho mimi sijakiona huko ninakotoka. Lakini nne, maisha yamo vinywani mwetu. Lugha ya NCCR Mageuzi ni ya kujenga na kuzingatia utu. Wanaitana ndugu na sio waheshimiwa. Hata wanapoumizwa Wanamtanguliza Mwenyezi Mungu alinde ndimi zao kwa maslahi ya mama Tanzania. Lakini katiba ya chama ni makubaliano ya wote, hivyo lazima ifuatwe kama inavyofanya NCCR Mageuzi, na hasa katika itikadi yake ya utu, malengo, madhumuni na sifa za kiongozi, na mwisho haki za chama. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kusema hayo, nimalizie kwa kuwashukuru na naomba Mungu aibariki Afrika, aibariki Tanzania, na asanteni kwa kunisikiliza.
Sasa jamani, bado tuna mgogoro na dola, maana yake wameshasema wanaona kwamba tunaendeleza kitu ambacho wamekata. Kwa hiyo labda kama kuna maswali mawili mawili tu jamani, naombeni sana, tusije tukavurugana na hawa jamaa, sio
Yote matatu. Swali la kwanza, kwa nini wakati umeona
very short. Na wewe uwe very short, Mheshimiwa Selasini.
kwa nini ulipoona una migogoro na chama mpaka wanakuondoa kwenye hizo sehemu za magrupu ya WhatsApp na kuvua baadhi ya uongozi, kwa nini kukaa chini kuwauliza kwamba ni kwa nini wanafanya hivyo? Lakini la pili, kwa nini unaenda NCCR Mageuzi wakati inaonekana NCCR Mageuzi sasa ni kama chama vile CCMB?
Ni hivi, kwanza ukumbuke mimi nilikuwa mnadhimu, na tangu nimejiuzulu unadhimu sijaulizwa chochote na aliyeniteua wala na chama chenyewe. Na nilipokuwa mnadhimu mimi nilikuwa nafanya kazi kwa niaba hata ya kiongozi mwenyewe, lakini nilitegemea yeye mwenyewe hata ile barua yangu angeijibu, hakuijibu. Sasa kwa sababu hatuna muda, niseme tu nimeshafanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba haya mambo yametatuliwa. Kama nilivyosema, nimetumia viongozi ndani ya chama na nje ya chama. Nje ya chama mpaka viongozi wa dini nimewashirikisha, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nina hofu sana ya Mungu. Kwa wale ambao mnaweza mkamtafuta Askofu Bagonza, ni mtu ambaye nimemwona anaheshimika na kadhalika, sio mwanachama wetu, lakini ni askofu. Nilimshirikisha na aliongea na mwenyekiti. Sasa mkimtafuta anaweza akaambia mwenyekiti alimjibu nini. Na hilo swali la pili kwamba NCCR ni inaonekana kwamba ni CCMB, huo ni upuuzi. Hizo ni propaganda za kitoto. Unakumbuka CUF ilivyoingia mwafaka na CCM Zanzibar. Chadema hawa hawa walisema CUF ni CCMB. Lakini wakati tulipokwenda kwenye uchaguzi, ni Chadema hawa hawa walioshirikiana na CUF na ving'ora mtaani ili isafishe njia wakafanye kampeni. Ule CCMB ukafa wakafu, lakini sasa wakaamua kutumika. Lakini Mbatia huyu aliteuliwa na Kikwete kwa mbunge. Akaja bungeni akawa anafanya kazi za bunge na kadhalika. Lakini Mbatia huyu huyu Chadema hawa hawa wakati wa uchaguzi ndio waliomtumia kama mwenyekiti mwenza wa Ukawa na akasimamia shughuli za Ukawa. Kwa hiyo ni propaganda ya kitoto ambayo sisi wapinzani haitusaidii sana. Na nimalizie kukuambia kuhama vyama ni jambo la kawaida kabisa, kwa sababu sote tulikuwa kwenye vyama fulani na sasa tumeingia kwenye vyama vingine.
Mheshimiwa Selasini, swali langu la kwanza, inaonekana umeanza kuleta hizi chokochoko baada ya kuangushwa kule kanda ya kaskazini, kwamba ni mtu ambaye ulikuwa unataka madaraka, sasa umeyakosa, unatafuta mahali pa kwenda.
Naam.
Je, hili likoje? Lakini pia kuondoka kwako NCC Chadema kuna tafasiriwa kwamba unamuogopa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Rombo Bwana Silayo, ambayo anaonekana na nguvu kubwa kule Rombo kiasi kwamba wewe unahisi kwenye kura za maoni za Chadema wewe utatupwa nje, kwa hiyo unatafuta hifadhi haraka. Swali la pili, miaka 12 uliokaa Chadema umesema ulikuwa unaishi kwa tabu sana, kwa sababu hukuwa unaimba nyimbo za mapambio kwa mwamba. Kwa nini unatoka leo baada ya miaka 12 kuona kwamba Freeman hukuwa unamkubali miaka yote 12, lakini utoke leo?
Sasa kwanza la kutaka madaraka, hiyo si kweli, kwa sababu nina madaraka tayari, mimi ni mbunge. Lakini kwamba kulikuwa na uchaguzi, ni kweli kulikuwa na uchaguzi. Hasa sitaki kueleza details za huo uchaguzi. Mimi nimesema ni mwanademokrasia, wenyewe wanajua huu uchaguzi jinsi ulivyoendeshwa. Kwa kawaida uchaguzi ukifanyika alafu Makao makuu ya chama inasema tunamtaka fulani, hakuna uchaguzi. Na mimi sijawahi kuogopa uchaguzi hata siku moja. La pili, kumwogopa mwenyekiti wa halmashauri ya Rombo. Mwenyekiti wa halmashauri ya Rombo mimi ndio niliyompigia kampeni akawa diwani. Sina sababu ya kumwogopa. Na kama unafikiri na sababu ya kumwogopa, ningestaafu siasa. Nisingesema kwamba naenda kugombea ubunge. Kama naenda kugombea ubunge na yeye ana nguvu, bila shaka tutakutana naye. Na tukikutana naye hicho unachokisema kitadhihirika. Nina kama hilo ndilo namwalika vizuri sana twende Rombo. Alafu ukweli utaonekana. Kwamba kwa nini nimetoka leo? Nimekwambia mimi ni mvumilivu. Nimevumilia kwa kipindi chote hicho. Sasa nimekueleza katika vitu vilivyo trigger ni kule kuondolewa kwenye kundi la wenzangu. Maanake huhitajiki, umeachwa peke yako. Sasa kama umeshaachwa peke yako uende wapi? Si lazima utatafuta mahali pa kwenda ili uweze kuendelea na shughuli zako.
Wanaosema Chadema ilikupa ubunge Rombo wanakuwa na ukweli kiasi gani?
Chadema haijanipa ubunge Rombo. Kwanza nikwambie nilienda Rombo wakati Chadema imekwisha kufa. Chadema ilikufa. Na ilikufa kwa sababu aliyekuwa mbunge wa Chadema aliondoka na viongozi wote wa Chadema akawapeleka CCM, wakabaki wazee wawili tu. Na kama nilivyokueleza nilienda Rombo kukiwa na diwani mmoja wa Chadema. Sikuwa na viongozi wengine zaidi yao viongozi wawili. Lakini Chadema wakueleze ni kiongozi gani wa Chadema wa ngazi yoyote aliyekwisha kwenda Rombo kunipigia kampeni au kufanya kampeni yoyote ya kisiasa. Rombo always mimi ndio nimekuwa nikifanya kampeni peke yangu. Labda waende sasa kwa sababu wanajua kwamba wana haja ya kuongoza, ya kuongeza nguvu zao. Mara zote Rombo Chadema imekuwa mimi na mimi nimekuwa Chadema. Lakini kikubwa zaidi mimi sijachaguliwa na Chadema. Rombo nimechaguliwa na watu wa Rombo. Na kwa kawaida watu wa Rombo huaga hawachagui chama, wanachagua mtu. Tukiweka kwa takwimu, Rombo ina wanachama wengi wa CCM kuliko Chadema, kuliko upinzani. Kwa hiyo watu wanachagua mtu, hawachagui chama.
Umesema una miaka 12 ya uvumilivu, lakini kuna tetesi inasambaa kwamba nyinyi ni watu wa hujuma, mmeivuruga Chadema na hata huko mnakoenda NCCR mtaenda kuivuruga. Lakini pia la nyongeza nyingine kwamba kwa nini kila anayetoka Chadema anashutumu uongozi, especially Mbowe?
Kwanza nianze na hilo la pili. Mimi sijamshutumu Mbowe, lakini tambua kwamba Mbowe kama mwenyekiti ni taasisi. Kwa hiyo yale anayoamua, anaamua kwa niaba ya chama. Nimezungumza habari ya uchaguzi. Kama uchaguzi ukifanyika, alafu yeye akisema kwamba chama kinamtaka fulani, lazima atapelekewa lawama. Yeye ndio anayepaswa kulinda katiba. Sasa kama katiba ya chama inakwenda vibaya, mambo yanaanzishwa ambayo hayaendi na katiba, atalaumiwa yeye. Lakini hilo ulilosema, wanasema kwamba ni tabia yetu sisi kuhama na kuvuruga vyama. Ungeniambia lile sema, ningekuwa katika nafasi nzuri sana ya kuhukumu. Lakini Watanzania wanajua kwamba sisi ndio tulioanzisha mageuzi, na ingekuwa ni kuvuruga, mimi ningeongeza CCM, ningepata nafasi nzuri sana ya kuvuruga, kwa sababu kule wana machinery, wana dola, wana machinery kubwa zaidi. Ningeenda huko na ningeenda kuvuruga vizuri zaidi. Lakini mimi nimerudi NCCR Mageuzi, ambacho ndio chama changu nilichokiasisi. Basi.